Ndugu zangu wazazi, katika mambo ambayo yanasaidia katika malezi ya vijana wetu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo kabisa ni addu'a. Tunafahamu kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika watu watatu ambazo dua zao hazirejeshwi na Allah subhanahu wa ta'ala ni mzazi kumwombea mtoto wake. Dua kabla ya kupata mtoto, dua baada ya kupata watoto. Yani jizoeshe katika dua zako zote unazoziomba, usikose dua ya kumwombea mtoto wako. Na ipo katika Qur'an, dua nyingi zimesajiliwa. Dua inasema Allah, Rabbana Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman. Hii ni dua ipo katika Qur'an. Ni dua ambayo mzazi anatakiwa kila swala yake aiombe. Kama hajapata watoto aiombe dua hii, lakini kama amepata watoto pamoja na juhudi za kulea, lakini amkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumsaidia katika malezi ya watoto wake. Ni dua muhimu na dua ya mzazi inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo litatusaidia katika malezi ya watoto wetu ni kumkimbilia Mwenyezi Mungu na kumuomba dua ya kuweza kutusaidia katika malezi ya watoto wetu. Lakini kwa bahati mbaya sana, wazazi wengi wanawaombea watoto zao dua mbaya bila kuelewa, kwa sababu ya hasira. Umemwelekeza kijana wako hajakusikiliza, unaambia hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Subhanallah, dua kubwa sana hiyo, lakini imekutoka kwamba kwa haya ulionifanyia mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, na mbora wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu, namtegemea katika nini sasa? Allah akuharibie, Allah akutese kama unavyonitesa mimi, unaninyima raha. Haya maneno yanazungumzwa na wazazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua ya mzazi inapokelewa. Sasa ukishaisema hivi inapokelewa, maana yake umeizungumza. Kwa hiyo usema baadaye kuwa katika kalbi, mtoka katika moyo wako ni dua. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa dua zinazotoka katika ndimi zetu ziwe ni dua za kuombea watoto hidayah. Mwenyezi Mungu akuongoze kijana wangu, kweli unanifanyia makosa, Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze, Allah akufanyie wepesi, Allah akuonyeshe njia iliyokuwa sawa sawa. Unazungumza kwa kukasirika, lakini unaiomba dua ambayo inapokelewa na dua ile inakuwa ni sehemu ya msaada. Lakini leo unanitesa hivi, utakuja kupata watoto wako, utakuja kupata watoto wako, utaona thamani ya wazazi, utaona uchungu wa kudharauliwa. Yani we huelewi, lakini ile ni dua inapokelewa na kweli atakuja kuona uchungu wa kudharauliwa na wazazi, kwa sababu ilitoka kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa ndimi zetu zijizoeshe kuwaombea watoto wetu dua zilizokuwa njema, pamoja na kero na maudhi mbalimbali ambayo wanawafanya.